Wananchi zaidi ya 7,000 wa kijiji cha Msamvu kilichopo kata ya Tunguli wilayani Kilindi wanalazimika kufuata huduma ya afya umbali wa kilomita 90 hadi mkoani Morogoro na kusababisha baadhi ya wagonjwa hususan wakina mama na watoto kupoteza maisha. Wakizungumza na AyoTV na millardayo.com, wananchi hao wakati wa ziara mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga pamoja na viongozi wa serikali waliotembelea mradi wa kituo cha afya kata ya Tunguli kinachojengwa na serikali kwa gharama ya shilingi milioni 400 tangu mwaka 2021 hadi sasa bado hakijakamilika. Kufuatia hatua hiyo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Bwana Rajabu Abdalla akatoa maelekezo kwa watendaji wanaosimamia ujenzi huo.
Kwa kweli tunapata shida, yaani ina maana hospitali iko mbali, tuna changamoto tunapokuwa watu wanapokuwa wajawazito tunatakiwa tuende hospitali, maana hapa hatuna hospitali. Sasa hospitali yenyewe ni mbali, unakuta tayari na hali tulionayo hatuwezi. Kwa kweli wakati mwingine watu vifo vinatokea, sio kwamba ni Mungu, ila ni kutokana hospitali iko mbali. Unakuta unatakiwa utoe 100,000 ndipo ufike hospitali. Sasa 100,000 sina, na mgonjwa tayari anatakiwa aende hospitali. Hilo ni tatizo linatufanya watu wengi wanakufa, hata watoto wakati mwingine ni wagonjwa kweli, lakini kutokana na hela kiuchumi, tuseme yani hali ya uchumi ni ndogo mno. Sasa hospitali zetu ziko mbali ambazo zinatufanya tupate huduma, na hospitali yenyewe ni tunatoka hapa Berega au tuende Gairo. Sasa tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya kukamilisha hili jengo ili vifo vipungue, kwa sababu jengo likikamilika tunajua kabisa mambo yatakuwa vizuri na watu tutakuwa tunahudumiwa karibu.
Wanawake wa kijiji cha Msamvu tunalo tatizo kubwa sana kwa upande wa huduma ya mama na mtoto. Tuna shida, hatuna kituo cha afya cha serikali. Kwa hiyo mama anapotaka kujifungua huwa tunapiga masafa marefu kufuata huduma, ambayo masafa hayo yanatusababishia vifo vya wajawazito pamoja na watoto. Tunaenda masafa marefu kwenda vijiji vya jirani, wilaya jirani, Gairo, Morogoro, mahali ambapo ni parefu kiuchumi, watu wanahatarisha maisha kutokana na hali duni ya maisha. Ukitaka kusafiri kwenda kutafuta hiyo huduma, inabidi uandae hela ya kutosha zaidi ya 100,000, kitu ambacho mwananchi hawezi kuwa na uwezo kama huo.
Sasa akifika kule hospitali sasa yenyewe kwamba nayo atoe gharama ya kutibiwa, anapoteza muda wake, maana yake atakachukua siku nzima au siku mbili nzima afata huduma ya afya tu, wakati kumbe serikali imeleta fedha hapa kwa muda mrefu toka 2021 mpaka leo. Huu ni ujanja ujanja tu ya mpaka umeona kituo hakijakamilika. Huu ni ujanja tu unaona hapa, yaani hakuna kinachoendelea hapa, na nyinyi mna fedha. Mheshimiwa DC,
Ndio chairman.
Hawa watu DC kuwa mkali, wasikuchezee. Mheshimiwa Rais amekuamini kwamba hii kazi unaiweza. Rais atafoka kwa kalamu, wewe foka kwa mdomo, ili mambo haya yaende. Leo serikali kama imeleta fedha alafu ikama jengo hakamiliki kwa wakati, mwisho wa siku kinatukanwa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuwezi kukubali ndugu zangu chama hiki katukanwa. Mimi niwaambie, sinaga kupindisha maneno, hatuwezi kukubali. Sasa msisababishe chama hiki katukanwa, msababishe kumuona DC huyu kwamba awafuatafuata, lazima awafuatefuate, ndio kazi aliyoletewa hii ya kuwafuatafuata, ili mambo ya Mheshimiwa Rais yapate kwenda. Sekondari kwenye mabweni yale, serikali ileta fedha za kutosha tu. Mimi nasema nimewapongeza hapa kwa sababu milioni 400 manake kutokana na BOQ ambayo ipo, manake mnakamilisha kituo kama kilivyo. Mimi nawapongeza katika hilo. Tofauti na yale ambayo tumeona shule pale ya sekondari, mabweni yale. Serikali imeleta milioni 156 bweni la wavulana na wasichana, mabweni hayajakamilika, alafu tunahitaji tena milioni 56. Haiwezekani. Kila anayekula fedha ya serikali kwenye mkoa huu wa Tanga kwa miradi ya serikali, mimi niwahakikishie bwana, kwa uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Fedha hizo kila mmoja atazitapika, ajiandae kuzitapika.